Geita peoples, kule nyuma peoples. Asante sana ndugu zangu, muda umeisha sana na ninajua mna hamu ya kumsikiliza makamu mwenyekiti, na bila shaka na mwenyekiti atakuwa anafika sio muda mrefu. Mimi nataka niongee mambo machache kwa kifupi. Ndugu zangu, nchi hii ni nchi huru. Ukisoma utangulizi wa katiba, wale walioiandika katiba hii wanasema tunataka tujenge taifa linalozingatia haki, utu, demokrasia, lakini haya yote hayatekelezwi katika nchi yetu. Na kwa bahati mbaya tuna watawala ambao hawaoni mbele, wanaona leo. Tatizo kubwa la nchi yetu ni katiba mbovu tulionayo. Na kwa bahati mbaya sina muda mrefu sana wa kufafanua. Ndani ya nchi hii kuna mifumo miwili ya kisiasa. Mfumo ambao wananchi mnachagua viongozi wenu wa kuchaguliwa, na mfumo ambao rais anateua watu wake kuanzia juu kule mpaka kwenye mitaa. Na kwa bahati mbaya mfumo anaoteua rais ndio una nguvu dhidi yenu. Wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi, watendaji wa kata, watendaji wa halmashauri wana nguvu dhidi ya ule mfumo ambao umechagua. Kwa hiyo ajenda kubwa ya ziara hii ni katiba mpya na okoa bandari zetu, ili tuondokane na mfumo kandamizi wa ambao unateuliwa na rais. Ni lazima tupate katiba mpya ambayo inarudisha madaraka kwa wananchi. Na ndio maana mwenyekiti wa halmashauri hana nguvu kuliko mkurugenzi, maana mkurugenzi ndio mwenye pesa. Na ndio maana DC anaogopwa kuliko mbunge na DC kumchagua. Na ndio maana kwenye kata mtendaji kata ana nguvu kuliko diwani mlomchagua. Kwa hiyo tunaomba wananchi wa Geita mtuunge mkono katika kudai katiba mpya, tulete mabadiliko ya kweli, na katiba hii ndio itazuia maovu yote yanayoendelea katika nchi hii: ufisadi, wizi, uuzwaji wa bandari kama mnavyozungumzwa, ambayo maslahi ya taifa hayajazingatiwa. Chama cha Mapinduzi ni sawa na timu ya mpira inayocheza kwenye uwanja ambao hauna magoli. Wanapiga mashuti makubwa lakini hayana hesabu, kwa sababu kama hakuna magoli maana yake huwezi kupima. Na wazungu wanasema ihesabu siku yako kwa mbegu unayopanda, sio kwa mavuno unayoyapata kwa siku hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Hawaangalii watoto wa watoto wetu, hawaangalii wajukuu wetu, namna gani tutaiacha taifa hili. Wote walioko madarakani, idadi kubwa ni wezi, wanafanya mipango ya kuiba, ya kuvuruga. Ndio maana kuna jamaa yangu mmoja anasema hata paka mwenye malengo huwa hamli panya mwenye mimba. Hawa viongozi hawana malengo. Bandari ni urithi wetu. Wale wenye malengo wanaangalia mbele, maanake hata paka anajua akimaliza kizazi kile, maanake mlo utakuwa haupo, si ndio jamani? Kwa hiyo tumekuja hapa kuwakumbusha ili tulete mabadiliko katika nchi hii, tuwakatae CCM. Nimalizie kwa kusema JPM alisema maendeleo nchi hii yamecheleweshwa sana na wapinzani. Akasema nipeni Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wa mitaa kwenu hapa ni wa Chadema wa CCM? Naomba mseme kwa sauti, wenye viti wa mitaa hapa ni wa Chadema wa CCM? Madiwani ni wa Chadema wa CCM? Mbunge wa Chadema wa CCM? Rais wa Chadema wa CCM? Nilitegemea hapa mna mgodi hapa kungekuwa na lami za kutosha, lakini mnapulizwa na vumbi kinoma. Na wengi wenu nyuso zenu hapa, mimi ni mzee kuliko nyinyi, lakini mnaonekana nyinyi wazee kuliko mimi. Kwa hiyo dawa ni kuipiga chini CCM. Tuungeni mkono katika Mabadiliko haya na tuokoe bandari zetu. Asanteni sana, Mungu awabariki.